Santos, nimeamua nikufuate nyumbani kwa sababu shida yangu ni kubwa mno.
Karibu sana Fei, na jisikie upo huru. Aha, hebu niambie kuna shida gani? Ni jambo gani hilo ambalo wewe linakutatiza mpaka ukaamua kupanda gari kutoka kule nyumbani kwako hadi hapa? Ndio maana nikakwambia kuwa huru Fei. Wewe sema tu tatizo lako, kama lipo ndani ya uwezo wangu lazima nikusaidie. Wewe ni rafiki yangu wa kitambo sana, tumesaidiana kwenye shida na raha. Siwezi nikakuacha wakati upo na tatizo, lazima nitakusaidia.
Nafurahi kusikia hivyo Santos. Mwenzio, huu ni mwaka wa pili sijamuona mwanaume. Kiukweli hilo ndo tatizo langu kubwa ambalo linanitesa na nimeamua nije hapa ili unisaidie.
Mwaka wa pili hujamwona mwanaume, unamaanisha nini Fei?
Santos, acha kujifanya mtoto bwana. Namaanisha huu ni mwaka wa pili sijazagamuliwa mwenzio. Yaani ni kwamba upwiru unanitesa Santos.
He, makubwa. Kwa hiyo hicho ndo kimekutoa kwenu mpaka hapa kweli Fei? Sitaki kuamini, yaani sitaki kuamini hiki ambacho nakisikia. Labda utakuwa unanitania bwana, naomba uniambie kuwa unanitania, maana haya maneno yananishangaza. Of course sio kitu cha ajabu sana, lakini kutegemea wewe ungeniambia maneno kama haya. Hapana Fei, sitaki kuamini kabisa kwamba mwaka wa pili hujazagamuliwa na umekuja hapa ili mimi nikuhudumie. Hapana, hapana Fei, naomba uniambie unanitania kwa kweli, kwa sababu unajua wazi mimi nina girlfriend na yule ni rafiki yako. Sasa unapokuja unahitaji huduma kama hiyo, unakuwa unamaanisha nini Fei?
Ndo namaanisha Santos. Kwani kuhusu huyo girlfriend mmeoana useme ni mke wako? Lakini hata hivyo ni kitu cha dakika 0 tu. Mi naondoka zangu na wewe utabaki na huyo huyo girlfriend wako, kwani kuna shida gani? Ndio maana nilikwambia naomba unisaidie.
Sasa sikiliza nikuambie Fei, kama hicho ndio kilichokuleta hapa nyumbani kwangu, mlango ulioingilia ndio ukatokee. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Halafu isitoshe, mpenzi wangu ni rafiki yako. Hivi akijua mambo haya atanifikiriaje au atanichukuliaje mimi? I say, mi naomba uondoke kama huna la kuzungumza.
Yaani wanaume wengine kama mazombi, yaani unaletewa mzigo hadi nyumbani unakataa. Kiukweli Santos, nilikuwa na kuheshimu lakini kwa hili nimekuona wewe mjinga sana. Wangekuwa wenzio wangechangamkia fursa. Ha? Miaka 2 yote kitu kiko solid, kiko safi. Alafu wewe unalingalinga. Acha nikamtafute mwingine.
We nenda tu kawatafute hao wengine. Tena inavyoonekana wewe utakuwa umeathirika wewe, ndio maana unaombea mzigo wako huo. Kaa sijai kuona mimi.
Kuasilika hiyo kwio uliniasili wewe?
Kwenda bwana, mimi sina shida na mzigo wako huo.